Jamii nchini imetakiwa kuzingatia malezi na maadili bora ili kupambana na changamoto ya uwepo wa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, huku wengi wao wakiwa hatarini kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hayo yamesemwa na Afisa Ustawi wa Jamii mkoa wa Mwanza, Faithmary Lukindo, katika kilele cha maadhimisho ya siku ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani duniani yanayoadhimishwa Aprili 12 kila mwaka.
Tumekutana hapa kwa ajili ya kukaa na watoto, kuongea nao, lakini zaidi kuendelea kuwashawishi ili waweze kurudi nyumbani, kwa sababu tunaamini kabisa malezi bora na misingi imara ya kifamilia inafanyika katika ngazi ya familia na sio mitaani. Kwa kulinganisha miaka hii miwili, tuseme 2019, 20 na 21, idadi ya watoto imepungua kidogo kutokana na zile jitihada za makusudi ambazo zinafanyika kwa kutumia maafisa ustawi wa jamii pamoja na wadau wengine mbalimbali kuunganisha watoto na familia zao. Kwa kipindi tu cha mwaka jana kulikuwa na zoezi maalum, tuliunganisha watoto zaidi ya 141, lakini baada ya hapo pia kwa kushirikiana na wadau wengine kama Wote Sawa, Railway Children Africa, pamoja na wadau wengine pia tuliendelea kuunganisha watoto zaidi ya 200. Kwa hivyo trend kidogo imepungua, lakini bado watoto tunao mitaani. Sababu kubwa zinazofanya watoto kurandaranda mitaani, sababu kubwa kabisa ni malezi ambayo kwa kweli sio malezi mazuri, kwa sababu watoto wanalalamika, wanapata adhabu kali zaidi ya makosa walioyafanya, lakini malezi ya kambo, utakuta baba mzazi yupo, mama yuko wa kambo, utakuta wakati mwingine wanafanya vitendo vya kikatili kama vile kupigwa, kuchomwa moto, adhabu hizo kwa ujumla. Lakini pia wakati mwingine umaskini uliokithiri, watoto wanakosa mahitaji. Kwa hiyo wakati mwingine wazazi wanawatuma watoto kwenda mitaani kwa ajili ya kupata chochote, wanatumika kama chanzo cha kipato. Wakati mwingine utakuta ni makosa madogo madogo sana watoto wameyafanya majumbani, wakapata adhabu za viboko, wanakimbia. Kwa hivyo tumekuwa tukiendelea kuwasisitiza wadau na jamii kwa ujumla kufanya malezi yale ambayo ni salama kwa mtoto, malezi stahiki ambayo hayafanyi mtoto kujisikia kama vile ananyanyasika au anatengwa kwa namna moja ama nyingine.
Kaimu meneja wa shirika la kutetea haki za watoto waishio na kufanya kazi mtaani la Railway Children Africa, Mary Mushi, amesema katika kipindi cha Aprili 2020 hadi Machi 2021, shirika hilo limefanikiwa kuwarudisha nyumbani watoto 143 kati ya 221 liliowakomboa kutoka mitaani, huku wilaya za Sengerema, Geita na Bukoba zikitajwa kuwa kinara kwa watoto wake kuingia jijini Mwanza.
Na kama shirika tunachojivunia ni kwamba hao watoto ndio wana uhitaji wa kwenda nyumbani, na hata leo kuna ambao wamesema wanataka kurudishwa nyumbani. Na kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao ni kuanzia mwezi wa 4 mwaka 2020 mpaka Machi 2021 tumeweza kurudisha watoto 143 kwenye familia zao. Na tukishawafikisha kwenye familia tunaendelea kuzisaidia zile familia, ambapo tumeweza kuwawezesha kiuchumi familia 72, na wale watoto tuliowarejesha nyumbani wao na ndugu zao tumeweza kuwapatia vifaa vya shule na kuwarejesha shuleni, ambayo imeleta jumla ya watoto 301. Na tumeweza kuwapatia huduma ya matibabu ambao tumefikia watoto 240.
Na ni wastani wa watoto wangapi wanaingia mtaani kwa siku?
Kwa sasa tunaona kama kumepungua, lakini kwa wastani nafikiri katika siku moja tunaweza kuwa na wastani wa mtoto mmoja anayeingia. Lakini kama shirika tumeweza kupanua wigo kwenye zile sehemu za stendi za mabasi, sehemu kama ilivyo Kamanga Ferry. Hizi sehemu tuna community champion, ni watu ambao wanawaona hao watoto kwa haraka na wakigundua wako pale bila msimamizi na pengine anaweza kuingia mtaani, wanawahi kwa haraka na wanapelekwa kwenye vituo vya malezi kwa muda wakati tunatafuta familia zao na kuweza kuzirejesha.
Jina naitwa Renalda Mambo, nafanya kazi shirika la Wote Sawa, ni afisa ambaye inashughulika na masuala ya kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani. Katika sababu ambazo naweza nikazizungumzia ni kwamba mmomonyoko wa maadili ya wazazi kwa kiasi kikubwa imepelekea watoto hawa kuingia mtaani na kuja kufanya kazi mtaani.
Zake Abasi Hassan amesema umaskini wa familia, adhabu za mashuleni na mateso kutoka kwa ndugu wa karibu Yanachangia watoto wengi kutoroka na kuamua kuishi na kufanya kazi mtaani, huku akiiomba serikali kupunguza adhabu shuleni na kuimarisha sheria ili kuwanusuru watoto dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia.
Tungependa kuomba maboresho na unafuu katika sekta hii kwa mambo yafuatayo. Namba 1, kuweza kupata ruhusa na nafasi ya kuandikishwa au kuendelea na shule pindi tunaporudishwa nyumbani. Namba 2, tusaidiwe kuandikishwa shuleni, kupata vifaa vya shule na makazi salama ili kuepuka na vikundi vibaya na kurubuniwa. Namba 3, kuwepo na makao yenye malezi na malazi salama na kuwapa watoto nafasi ya kusoma, hasa sisi tunaoishi na kufanya kazi mtaani. Wakati mwingine tunashindwa kurudi nyumbani kutokana na changamoto kama kutokuwa na wazazi au ndugu kutusaidia katika familia. Namba 4, adhabu kali, kuondolewa shuleni. Namba 5, kuwepo na shule na madarasa ya kuendeleza vipaji mbalimbali vya watoto.